Ilikuwa ni majira ya saa 4:55 mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji alipokuwa akiwasili kituo cha polisi Kati kwa ajili ya kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambalo lilimtaka yeye na wenzake 64 kuripoti kituoni hapo siku ya kesho Ijumaa, lakini kwa kuheshimu agizo hilo Manji aliamua kuripoti kituoni hapo leo siku ya Alhamis. Baada ya kuwasili kituoni hapo, Manji alielekea moja kwa moja ndani kwa ajili ya taratibu nyingine, huku nje ya kituo hicho wakiwepo baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga waliofika kujua kinachoendelea.
Mkitulia mtapata picha nzuri. Kila kasi mtaharibu picha.
Kama una shida yoyote, sitaki kuona watu hapa.
Anaingiza majabu asha. Anaingiza majabu asha.
Ilipofika majira ya saa 7:23 Manji alionekana kutoka nje. Alizuiliwa getini na kurudishwa ndani, hali iliyozua maswali mengi kwa baadhi ya watu waliokuwapo eneo hilo. Na hadi majira ya saa 8:15 mwandishi wetu alipokuwa akiondoka pande hizo, bado alikuwa akiendelea kuhojiwa.
Mwambie mwenye simu mwenye kamera yako ya zamani. Mbona mmemrudisha tena?
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, askari waliokuwa eneo la getini hapo walionekana kuwafukuza baadhi ya waandishi na wapiga picha, wakiwataka kuwa eneo la mbali na geti hilo, jambo lililozua mtafaruku.
Sisi tunafanya kitu kimoja wote, ni swala la taifa. Tunafukuza kufanya nini? Tuna kamera, tunafukuza kufanya nini? Sio taratibu nzuri bwana, tufanye kazi bwana. Haipendezi namna hiyo. Juzi kama unakumbuka kama ndio ulikuja hapa.
Ndio tumesema mkae hapo mpige picha.
Sio hivyo
Lazima tuelezee kwa
bwana.
Kama kuna mwandishi wa habari akae upande huu. Waandishi wa habari wakae huku, kama hamna mwandishi wa habari atoke. Si tunafahamiana?
Mama anakwendaje?
Bwana yeye msogeze kwa picha sasa.
Unakaa una kamera, una kamera.
Watu wanakuja leo, hawaji kesho.
Askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima lilionekana kundi la wafuasi wa kanisa lake waliokuwa wamevalia suti nyeusi ambao walifika na kurundikana getini, lakini baada ya muda nao walitimuliwa na askari wakitakiwa kukaa mbali na eneo hilo.
Sio mwarobaini, hatutaki mkusanyiko hapa.
Kama sio mwandishi wa habari hataki kuona mtu apigia.
Leo.